Ya pili, Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kabla, wacha niwapatie salamu maalum. Nimepigiwa simu saa 1 asubuhi na ndugu yetu Fred Matiang'i. Wangapi wanapokea hizo salamu za Fred Matiang'i? One time. Anasema one time. Lakini najua kuna mheshimiwa ametumwa na salamu fulani. Kuna one of my good friends, serious party members, Ben Momanyi, ako na mwenzake pale, watakuja at the right time, because kabla, in the very few moments nikizungumza yale ambayo niko nayo, nimwalike ndugu Rigathi, nita hand over kwa magavana. Bado hapa hatutoki haraka, si namna hiyo? Nikwaza twemozie ka twemozie ka twemozie. Mimi nataka niimbe, ngoja kidogo. Comrades peace, comrades wisdom. Ah, basi. Mjue huku ni nyumbani, kuna Wakamba, kuna Wadharaka. Nataka wanichukulie hiyo wimbo yangu nizungumze, nimwalike, nikizungumza nimwalike Riggy G. Nauma kwazae babu ndaganae, nauma kwazae babu ndaganae. Sababu ni beloved. Tumekuja leo nyumbani. Naomba mnisikilize. Wenzangu wamezungumza ujumbe kutoka Muna leo Sekuru ni moja, kwamba usithubutu, usijaribu kuiba kura ijayo. Na tena tunasema haitawezekana, haitawezekana. Na tuna sababu na tuna nia. Sababu na nia, nia ni nzuri sana. Sababu ni nyingi. Sababu moja watu wapa wa Sekuru na watu wa Kitui, serikali ya muungano wa Kibaki na Kalonzo na Raila na wale wenzetu. Nilitembea na Raila mimi nikatoka Mwingi tukapitia Usueni, nikawaambia hii ndio njia. Raila alifika Usueni. World Bank funded. Pesa zilichukuliwa, zilitolewa na Benki ya Dunia kufanya that research. Nyingine ilikuwa ipite pale Kibaoni iende Gatunga, Gatunga mpaka Maua, Maua mpaka Isiolo. Hii ndiyo barabara ya kuunganisha landlocked Ethiopia with the port city of Mombasa. Na hakuna anayejali. Sisi tunatoa ushuru na tena tunatoa ushuru ule mkali, kwa sababu kupeleka bidhaa zetu sokoni, watoto shuleni ni problem. Kwa hivyo tumekuja hapa tuseme wale walienda kuomba barabara kwa Ruto, shame on you. Nataka wanisikilize, comrades, peace.
Mimi mwenyewe nilianzisha barabara nikiwa vice president kutoka Kibwezi, Mutomo, Kitui, ilikuwa ifike hata Mwingi, wache ya Mbondoni mnaenda kuomba Ruto. Na ilikuwa ipitie hapo kando ya Mwingi, iunganishke na ingine ya kutoka Kamuongo iende hiyo Gatunga kama Afsei, na nyingine ipite Kashe, ipitie Irira mpaka iunganike na watu wetu wa Embu. Lakini what has happened? Ati nasikia Ruto anakuja Mwingi. Tunasema karibu, lakini ukija Mwingi, we mwenyewe kwanza watu wa Mwingi, Mheshimiwa Mulyungi anajaribu kufika. Aliniambia akifika Mwingi atamuuliza Ruto, akiwasalimia atamwambia kaunti ya Mwingi iko wapi? Because alikuja hapa asema kaunti. Kudanganyana wazi. Kila kitu kiko mbaya. Sikilizeni, mimi na Rais Kibaki nikiwa Vice President wa Kibaki tuliunda muundo wa ajabu kuempower the youth of this nation. Tukaleta duty free pikipiki za boda boda. Because kumbukeni hadi wakati huo watu wa Western kwanza walikuwa wametia fora kwa boda boda ile baiskeli. Kumbukeni tukaleta hizo baiskeli, motorbikes zikaenda kila mahali. Lakini in 2024 idara ya pikipiki ambazo zililetwa Kenya za bodaboda ilipungua kutoka pikipiki 302,000 in 2021 up to 55,000 in 2024. Na kila pikipiki ya bodaboda inayoletwa nchi hii mwananchi analipa ushuru wa 12,600 kila pikipiki. Na nyinyi hamjui hivyo. Aende asiende? Sasa tunaahidi kutoka hapa vijana wetu, because we know the next level. Sio kwamba mtu anatoka university na ile kazi anaweza kupata peke yake ni ya kuendesha pikipiki. La, we want to invest. Lakini investment kama ya Kithuki hapa na hapa Tseikuru, Mheshimiwa Governor Malombe tumeongea, watu wamestaajabu kulala Mwingi, Mwingi wamepata biashara hapa watu, kwa sababu Ngema Integration Center ni hapa. Ninawaalika watu watoke mlimani wa invest, because integration will make peace, will make sense. Kwa wale wazee tumeona hapa Ngema kina Ndoto na wale wengine, it will make sense if we empower ourselves sisi wenyewe kwa kuweka investment. Nakumbuka mzee mmoja anajaribu sana, aitwa Nderitu pale Kithuki, serikali ya Ruto hata wamekata kila kitu, na tulianza hiyo irrigation, ni lazima itaendelea. Kumbukeni kuna project hapa ya Kibaki na sisi inaitwa High Grand Falls, iko hapa. High Grand Falls is 2030 project. Hiyo ikiwekwa, na Ruto niliona hapo alijaribu angalau, lakini amesahau. Ninamwambia sasa, ukiingilia those investors from the UK ambao tayari wamekusanya pesa ya kutosha kuweka High Grand Falls iwe effective na kuproduce 650 megawatts ya stima hapa. High Grand Falls wa Tharaka wanaita Ibuka hapa tu karibu na ile shule ya Mama Malia. Hiyo italeta irrigation area hii yote mpaka Tana River. This is the future. We don't need you, Mr. Ruto, to come and do what you must do. We don't want you because you don't even know what I'm talking about. Haelewi naongea juu ya kitu gani. Aende asiende. Hii barabara ya kutoka Kibwezi kuja Kitui, of course Uhuru aliweka bidii during his second term, and isitoke imefika pale kwa siku, alafu na mheshimu mzee Musila because anaelewa story.
Alienda kuomba tena Ruto. Mwambia David, wacha, wewe ni mzee wa heshima, usiombe Ruto anything. Ni haki yetu. Mheshimiwa Jessica Mbalu ako hapa. Yule Mheshimiwa Jessica Mbalu ni mjumbe wa Kibwezi East. Walipigwa tear gas. Walipigwa tear gas na akina Musila. Nikamwambia nimeanzisha hii barabara Uhuru second term ikafika Kitui. Na ikapita Kitui ikaja kwa siku. Sasa wanaenda kuomba Ruto atuwapatie 17 kilometers. Shame on you. Shame on you. We are going to do this road with Ruto going home. Tutaifanya kila mahali. We will prioritize kila wananchi wa Kenya wapate haki yao. Ama sivyo? Mumeona hiyo sehemu mpitia vijana kutoka Kamuongo to come to a place. Terrible road. Terrible road.
Na wabunge wanaenda kuvote yes.
Sasa sikilizeni upande wa elimu. Mimi nilikuwa waziri wa elimu. Mimi kama waziri wa elimu nilianzisha Higher Education Loans Board na nikamfanya governor hata wa sasa wa Baringo to the chief executive, first chief executive officer wa Higher Loans Education Board. Executive order number 1, tukichukua serikali rudisha HELB, watoto wasome wa university, watu wasome kila mahali. Hata Ruto mwenyewe sema hiyo pamoja na wa Ruto, ushuru wa Ruto ambao wanaibia watu vitu vyao na kuleta. Hata nasikia juzi Mukuru kwa Njenga walienda kupatiwa ati rooms. Kwanza ni Uhuru alianzisha hiyo, na tena ile ambao walipatiwa, there's corruption everywhere, ufisadi kila mahali. Nasikia the following day only one room ilikuwa na occupant. Yaani maajabu haya. Executive order number 102, kitu inaitwa housing levy tax nyumbani. Hakuna kitu kama hicho, because this is a work. Wawekezaji, Kenyan investors will be able to put up houses. Hiyo peke yake itarudishia watu wa Kenya pesa mfukoni. I'm telling you, kila mwenye payslip, na ndugu Riggy G ataeleza hiyo, yule mfanyikazi ambaye analipwa mshahara mwisho wa mwezi, hakuna ambaye hali. Na hawa ndio wengine hawakuamka kwenda kupiga kura. Nasikia ufununu kwamba wao 8 million ambao hawakupiga kura watakuwa watu wa kwanza kuanza kuamka saa 3 mchana, saa 9 mchana kwenda kupiga kura. And we want you to know, watu wa Kenya, muwe na imani. We know this thing. We have the experience. We have the commitment. And we shall not relent, neither shall we surrender in making sure that William Ruto is one term. Now, soon, we have our team, the name and the formation of our new winning coalition. Yaani hata ile ya 2002 itakuwa kama, by the way, kama wanataka kumshika Riggy G,
Wajaribu hao.
wacha niwaambie, yaani William Ruto na timu yake wanataka kumshika ndugu Riggy G, waseme ati ameincite watu.
Wajaribu hao.
Kitendo cha kumkamata Riggy G, I want you to know, Kenya kwisha, Kenya kwanza. Tutatoka katika kila pembe, tutaenda tuwafukuzeni. Why do you want to go ahead? Kwa nini mnataka kwenda nyumbani hata kabla ya uchaguzi? Mkijaribu kumshika Riggy G na hii mlima yote na Mount Kenya South, tuamuke tuseme muende nyumbani, mtaenda. Wataenda, wataenda. Wangapi wakimshika Riggy G wataenda nyumbani? So mambo ya matisho, wacheneni na matisho. Follow whatever you are able to do.
in terms of following the Constitution. Unfortunately for you, Mr. William Ruto, you swore to uphold the Constitution of Kenya. You swore, I must remind you, to uphold the Constitution of Kenya. And some of the things you are trying to do together with your fellow administrators in this failed administration are clearly anti the Constitution and they are impeachable offenses. Na haitakoma hapo impeachable offense. It can even go to the international court. Conditional apology. Conditional. Malala ameongea juu ya jambo hilo vizuri sana. Hatujasikia tangu Raila na Ruto waungane. Wale vijana Rex Masai tulimzika pale Machakos, kama wazazi wake wamelipwa angalau ridhaa. Alipigwa risasi na askari wa polisi. Askari wetu wa polisi kabla ya kutupa tear gas, nataka unisikilize because wewe ni mwananchi wa Kenya. Kabla ya kutupia Riggy G Wamalwa na wenzetu tear gas, kwanza angalia tu your payslip. Ukiangalia hiyo payslip yako, ukiangalia hiyo payslip yako, na kama wewe ni mwananchi wa Kenya, utajaribu utoe grenade, useme, ai, imekataa, itaitapokea huko. Because you must also do justice to yourself and to your fellow citizens. Wangapi wananiunga mkono? Basi mimi nataka kutangaza, nimekuja hapa kuomba ruhusa niende safari. Nikirudi hapa nitarudi na ile nitakuwa nimepata. Na kuna visa nyamwe yutwasiane lilikite mana yu nyamoto imeadha mukuthu eto umeadha kate umeadha nyamwe nelekie kande neleleka ano kwaja ililikie koko yolo nange mulilikania mbaito kyo kyathi kya ngune ba lakini kyathi kiu kite namba kwithiwa ethĩwa ndwĩ na kibande. Gen Z milioni 9 wapate ID, it is their right. Na ukipata ID, register immediately. Hata mimi nataka niseme hii mambo ya IEBC, kwa sababu tunaona wanataka kutafuta njia, hatutaki watumie hiyo kama excuse. Tunataka IEBC in place as soon as possible. Ndio vijana sasa wachukue, wakichukua ID wachukue kura, na tutasema kuwe na new voters register, vituo vya kupiga kura 20,000. Kila kituo kitasimamiwa na mwana Gen Z ambaye tunajua hawezi kuongwa na walimu. Out of the 20,000 polling stations, tunahitaji 2 faithful agents ambao hawezi kununuliwa hata ukiletwa ni milioni 1. Yaani kwa hao jamaa kuunda serikali tunahitaji only 100,000 Kenyans who are committed. Gen Z, mko tayari? Vijana hoye! Vijana power! Kenya power! Mungu alinde. Sasa simameni tumkaribishe ndugu Riggy G.